Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Prof. Riziki Shemdoe amewataka vijana mkoa wa Tanga kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali katika kujiendeleza na kujipatia ujuzi ili kutosubiri ajira kutoka serikalini. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa Building Better Tomorrow jijini Tanga, amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wanawawezesha vijana katika kujikwamua kiuchumi kutoka mikoa yote nchini.
Sisi kama wizara, kama nilivyokwisha kusema, tuna hii BBT ambayo tunataka iende kwenye maeneo mbalimbali. BBT hii ni ya mifugo ambako tunafuga ng'ombe, tunanenepesha ng'ombe, tunanenepesha mbuzi na kondoo. Tuna vituo 8 mpaka sasa hivi, lakini kwa mwaka huu tena tutakuwa na vituo 8 vingine. Kwenye eneo hili la mifugo tayari tulikuwa na vijana 240 ambao tumewawezesha. Kila kijana nanenepesha ng'ombe 10 kwa kila miezi mitatu, ambayo hii inaendelea na vijana wameanza kuona umuhimu wake. Hapa kuna hii ya kuku ambayo imeanza. Tunataka hii ya kuku iende kwenye maeneo mbalimbali, ambayo hii sasa inaenda mpaka chini kabisa kwenye vijiji, kwenye kata, ili waweze vijana wengi waweze kujiunga kwenye vikundi kule na kuweza kufuga kuku, ambayo hii mwisho wa siku itakuwa ni kitu kizuri sana. Vijana 50 walioko hapa mnaowaona wanaenda awamu ya pili, viko pale, lakini wazo kubwa ni kwamba huu uzoefu tunaopata hapa uendelee kwenye maeneo mengi. Mmewasikia vijana wenyewe hapa wakiongea. Wito wangu, vijana wakiona matangazo yaliyotolewa waombe nafasi hizi. Nafasi hizi hazina mwenyewe, ni anayeomba, anaye qualify anapata. Kwa hiyo mambo ya mchongo watu wasifikirie kwamba kazi hizi zina wenyewe. Kazi hizi, vikundi hivi, ukiomba nafasi ikipatikana ukapata, nenda ukafanye kazi. Tanga hii niongeze tu la mwisho kwamba tunaendelea pia na swala la ufugaji wa majongoba, unenepeshaji wa majongoba hali kaa. Tunataka na yenyewe hii kazi inayofanyika hapa Tanga iende Pwani, iende Dar es Salaam, iende Lindi, iende Mtwara, kwenye coast yetu hii yote tuweze kuhakikisha kwamba tuna ufugaji wa namna hii.
Na kwa upande wake mkurugenzi wa kampuni ya AKM Glitters Elizabeth Swai amesema mradi huo umewafikia vijana 50.
Sasa tupo kwenye hii center. Hii center ni center ya Tanga ambapo AKM Glitters iliingia ubia, iliingia partnership na ESRF tukipata fedha za utendaji kutoka Botnar Foundation. Botnar Foundation ilitoa kiasi cha shilingi milioni 393 kwa ajili ya mradi wa poultry, lakini ilitoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa infrastructure ya hii incubation center. Mawazo ya hii incubation center yalikuwa ni ya kwangu. Mimi ndio niliyatoa hayo mawazo na nikatengeneza ramani tofauti tofauti, na ambazo ramani zile zikawafanya ESRF kuongeza mradi wa samaki, lakini pia mradi wa kilimo. Kwa hiyo ni center ambayo ina mchanganyiko wa mifugo, uvuvi na kilimo.
Tunatamani.
Mradi huu kwa AKM Glitters tumekuwa na vijana kama 50 ambao wana graduate sasa hivi, na kutoka kwenye mradi huu tayari kila kikundi kimepata faida ya milioni 6, na walikuwa wanapewa allowance za kuishi za mwezi pamoja na support ya usafiri na chakula kila siku. Kwa hiyo vijana hao wamejifunza ufugaji, wamejifunza biashara, lakini pia wamejifunza kutoa extension services kwa wafugaji ambao wanawauzia wale vifaranga. Kwa hiyo mradi huu ni mradi wa faida na tayari wameshapata faida, na wakitoka hapa wanaunganishwa na shirika la EFTA kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo katika maeneo yao. Alafu hapa kwenye center tutapokea vijana wengine 50 ambao tutakuwa nao kwa muda wa miezi mitatu mitatu.
Nao baadhi ya wanufaika hao wakaelezea mafanikio waliopata kutokana na mradi huo.
Ni kijana niliyepata fursa ya kushiriki mradi wa ufugaji wa kuku aina ya Kuroiler F1 unaotekelezwa na kampuni ya KM Company Limited, lakini pia umefadhiliwa na shirika linaloitwa Botnar Foundation. Mradi huu umeweza kunipa mawazo chanya, kwanza kunitoa kwenye akili ya nikiamini kwamba ili niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu lazima nisome Lazima pia niweze kuajiriwa. Lakini kupitia mradi huu nimeweza kupata mafunzo ambayo naamini baada ya hapa naenda sasa kujitegemea kimaisha, kwa maana na ujuzi wa kufuga, lakini pia na ujuzi wa kibiashara, lakini pia nimeweza kupata mafunzo ya usimamizi wa biashara.
Nipo hapa kama binti ambaye nimejifunza mambo mengi, binafsi mimi ni mnufaika, na katika manufaa ambayo nimeyapata, ya kwanza kabisa nimepata elimu ya ufugaji wa kuku, na pia nimeweza kujifunza kufuga kuku kibiashara, na pia nimeweza kuepukana na vishawishi kama binti ambavyo vinapatikana mtaani, vimeniepusha kutoka kwenye mambo mbalimbali ya kujiingiza katika makundi ambayo hayana maana na kukaa maskani kufanya mambo ambayo hayana maana, lakini nimejiunga huku nimeweza kupata manufaa kama hayo.
Hapo vipi? Unasoma
Kwa hiyo mimi kama binti natarajia kwamba niweze kuja kuwa mfanyabiashara ambaye nina ujuzi, nina elimu, nitakaye kuwa naweza kuelimisha na wengine, kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nitakuwa mfugaji wa kuku ambaye nina ujuzi, sio tu kufuga kuku, bali nitakuwa mfugaji wa kuku ambaye nina ujuzi, naweza kufuga kuku kibiashara na kujipatia manufaa na mahitaji yangu mbalimbali. Nawahimiza mabinti wenzangu na wasichana wenzangu, na fursa kama hizi zinapotokea waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata manufaa kama mimi, wajifunze na waweze kunufaika.
Flora Maingu, Tanga TV Online.